Gentlemen, hit them up with this one.
Ni Machi 7 mwaka 2022 tulipata rasmi album ya rapper Khaligraph Jones mara baada ya ukimya wake upande wa kuachia album kwa miaka 4 tangu mwaka 2018 atupatie album itwayo Testimony 1990. So now akaja na hii Invisible Currents ambayo ina tracks 17 huku akiwa ameshirikisha wasanii mbalimbali kama Rude Boy, Alikiba, Daxi na wengine pia. Sasa kitu positive, album hii ikiwa tayari ina siku 6 tangu kutoka kwake kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper Khaligraph Jones, akauthibitishia umma ya kwamba album hii kupitia Boomplay Music ambako ndiko exclusively album hii inapatikana imekwisha kufikisha streams milioni 1, na haya ni mafanikio makubwa sana upande wa game ya rap kwa msanii Khaligraph Jones. Album yake kuwa na mapokezi makubwa na kufikisha idadi hiyo kubwa ndani ya muda mchache sana, hata wiki bila kukata. Na mara baada sasa ya kuposti hii picha ikionyesha kwamba imefikisha streams milioni 1, akasindikiza na caption isemayo Invisible Currents imefikia platinums kupitia Boomplay Music ndani ya siku 6 pekee. Hakuna maneno makali wala kiki kuweza kuipush album hii labda kuweza kuzungumziwa, lakini mziki mzuri tu, respect the OG, asanteni sana. Kisha akamalizia kwa kusema kwamba album hii itapatikana rasmi katika maduka mengine ya kimuziki siku hii ya leo, sasa ni Jumatatu ya March 14. Album hii ni tamu sana, kama umepata nafasi ya kusikiliza, ina ladha mbalimbali. Kuna sehemu ambayo ilimpasa Khaligraph Jones kwa speed bars upande wa hip hop, amefanya hivyo. Kuna ladha za kimuziki ambazo amefanya kidogo rap singing, kuna gengeton music ameswitch na watu kama kina Mejja kwenye ngoma inaitwa Kamnyweso. Kuna aina mbalimbali pia, uandishi ni wa kitofauti sana, kama nilivyokuambia ni tracks 17, so maudhui yaliyomo ndani pia ni tofauti kuweza kuhakikisha kwamba mashabiki mbalimbali wanavutiwa na track moja mpaka ya mwisho. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.